Sasa Malovee mpaka kaja hapa siku hiyo, ina maana kuja kuchukua simu yako. Ina maana alikuja kupiga mziki au alikuja kutembea, alikuja kunywa?
Hapana. Kwa muda ule ilikuwa ni mida kama ya saa 4 hivi. Saa 4 Asubuhi.
Usiku? Asubuhi?
Ilikuwa saa 4 asubuhi. Aliingia akafika kaunta pale. Nasi kama aliacha bili pale, akaingia uani. Ndio akafika akachukua simu, alivyochukua simu karudi kaunta.
Unaangalia Nasmic Brand TV na Bob Junior, Mr. Chocolate. Shombo shombo baby.
Okay, kama kawaida niite Baya msanii au DJ Baya, lakini wajanja wote kwa sasa hivi tunafuatilia Nasmic Brand au Nasmic TV. Kwa hiyo kama wewe ni mjanja kama DJ Baya au mjanja kama wajanja wengine, Nasmic Brand, Nasmic TV ndio tunaishi nayo kwa time hii hapa. Usifeli mwanangu.
Naitwa Yuda Msaiti, nafuatilia Nasmic Brand TV. Na wewe fuatilia Nasmic Brand TV. Unakusaje kufuatilia? Utakosa raha. Habari ya mjini ndio hii, Nasmic Brand TV jamani. Halo.
Bwana, mambo vipi wanangu wa Nasmic Brand TV? Nilikuwa nimetembelea kitaa cha Mbagala. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wanyama ni mwingi.
Wanyama ni mwingi.
Mbona kinyonge sana?
Mimi niko poa.
Unatembea kama DJ nani hivi?
Bana naitwa DJ Omi J Crazy Msomali.
Omi?
Omi J Crazy Msomali.
Msomali noma sana. Bwana, huyo ndio DJ hapa official.
Mimi ndio DJ hapa official kabisa Bafly Lounge.
Na inasemekana kwamba unadaiwa hela au kitu chochote na DJ fulani mkubwa.
Hapana. Mimi sidaiwi kitu chochote na DJ yoyote.
Wewe hapa Dar es Salaam una miaka mingapi kutoka kuingia Dar es Salaam kuja kufanya kazi ya DJ?
Kwa sasa hivi na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yes.
Na maana umekuja mwezi ngapi?
Hapa nilikuja mwezi wa 5 kufanya kazi hapa Bafly, lakini kabla ya hapa nilikuwa nafanya kazi Dizi, Matosa hivyo. Nikatoka hapo nikaenda kupiga Kijichi pale.
Kijichi bagani umepiga?
Nimepiga ba moja inaitwa, kuna ba moja hivi haija trend sana kivile. Hapa na nili hapa Kijichi nje ya panda ya nili hapa wanapaita, kuna njia panda fulani pale Kijichi pale, nimesahau kidogo.
Au pale wanapita sokoni Magengeni, sio chama CCM.
Maeneo hayo nice.
Au pale nahisi kuna baa moja inaitwa Da Safari Park kama sikosei. Au hujapiga pale?
Hapana, sikupiga pale.
Kuna baa nyingine ambayo umepiga?
Yeah.
Ulivyotoka pale ndo ukaja hapa.
Yeah, nilivyotoka hapo ndo nikaja hapa sasa.
Kwa hiyo hapa ina maana umedumu mwaka mmoja.
Yani hapa sasa ni kwa mwaka mmoja niko.
Na unaishi mazingira haya?
Naishi hapa hapa.
Ah, ina maana bosi amekupa ghetto.
Yes.
Sasa inasemekana kuna DJ ambaye alikuchukulia wewe simu na anakudai. Hem, tupe ufafanuzi hapo ili tuweze kujua vizuri.
Mimi kiukweli huyo mtu sio kwamba ananidai. Anidai na sijawahi kudaiwa na mtu yoyote, DJ yoyote kwamba anadai kitu chochote au pesa au kitu chochote kile. Hapana, ila huyo mtu alikuja akaichukua simu yangu yani kwa njia ya wizi.
Kwamba aliiba.
Aliiba kwa sababu alikuta nimelala, umeona. Kafika kachukua simu, kaitoa kwenye chaji kabisa, kafika kachomoa, kapita nayo hivi. Hasa wakati anatoa simu pale, kamera zikamcheki. Umeona? Nikasema ile anakuja kuamka sasa hivi. Simu yangu sikuti. Nikasema fresh. Nikaanza kuulizia watu wa hapa bana, nani alichukua simu yangu nani? Umeona? Akaniambia bana kuna kaka mmoja amepita hapa yuko lesi sana, ameingia chooni hivi akarudi hivi yuko lesi. Nikasema mimi sijamfahamu. Ndio nikamwita jamaa wangu mmoja. Umeona?
Ni nani?
Anaitwa DJ Chidoli.
DJ Chidoli.
Chidoli. Yes. Nikamuita, kaambia bana, njoo hapa kwa Wasafi nikagulie kwenye nini? CCTV kamera. Kuna mtu kachukua simu yangu ila sijajua ni nani. Akasema fresh. Jamaa akaja akakagua, tukakagua, bana tukaja tukagundua aliyechukua simu yangu. Umeona?
Alikuja kugundua ni nani aliyechukua simu yako?
Kwa muda ule mimi sikumfahamu, ila Chidoli ndiye aliyemfahamu yule jamaa.
Ina maana mpaka sasa hivi wewe umfahamu?
Aliniambia kwamba yule jamaa anaitwa jina lake aliniambia. Umeona? Alivyoniambia nikasema fresh, nikalikalili jina lake. Umeona?
Sasa sisi tunataka tutajie ni nani?
Anaitwa Malovee. Malovee kama vile.
DJ Malovee.
Sasa Malovee mpaka kaja hapa siku hiyo, ina maana kuja kuchukua simu yako. Ina maana alikuja kupiga mziki au alikuja kutembea, alikuja kunywa?
Hapana. Kwa muda ule ilikuwa ni mida kama ya saa 4 hivi. Saa 4 Asubuhi.
Usiku. Asubuhi.
Ilikuwa saa 4 asubuhi. Aliingia akafika kaunta pale. Nasi kama aliacha bili pale, akaingia uani. Ndio akafika akachukua simu, alivyochukua simu karudi kaunta, akachukua kinywaji alichokuwa anakitaka. Alikuwa na mshikaji wake. Japokuwa mshikaji mimi sikumfahamu. Alikuwa na mshikaji wake. Alivyomaliza kuchukua pale kinywaji, akatoka akiwa lesi sana sana, yani kama vile mtu kafumaniwa vile. Umeona? Yuko lesi sana. Akawa ameondoka. Ilikuwa saa 4 asubuhi ninavyokumbuka.
Na mpaka tukio limetokea mpaka sasa hivi hajakutafuta wala hamjazungumza chochote. Na simu yako umeipataje pataje simu yako?
Kikweli mimi sijazungumza naye, sikumtafuta, ila mimi nilimtumia Chidoli kumtafuta mshikaji kwa sababu Chidoli alidai kwamba anamfahamu kindakindaki. Umeona? Sasa ndio nikatoa gharama kwa ajili ya kumtafuta mshikaji. Chidoli nikamgeia hela. Umeona?
Kama mia ngapi?
Nilimpa kama 40,000 hivi.
40. Kama bwana inahitaji nipate simu yangu.
Nahitaji nipate simu yangu sababu simu yangu ndio kila kitu, familia, madili yote yako pale. Umeona? Afu isitoshe simu ya mkopo hiyo.
Kumbe na maana kumbe alichukua, kumbe ni simu ya mkopo ndugu yangu.
Simu ya mkopo hiyo kaka. Umeona?
Sasa DJ mkubwa anaenda kuchukua simu ya mkopo jamani. Tuangalieni sana ma DJ. Wewe ni makini eh?
Umeona? Chidoli akasema basi fresh, mimi nitafanya jitihada nitampata. Na kweli jamaa kasangalaya anapojua yeye kambamba. Ila sasa sikujua sasa alimpatia wapi. Umeona? Sijui alimletea na gani mpaka jamaa akatoa simu, sijui alielewana vipi, sikuelewa hapo sasa. Ila mshikaji akaja akasema bana, simu yako hii hapa iangalie ina utofauti, hapana, imeflashiwa, hapana. Nikasema fresh.
Na ina line kila kitu fresh.
Ina line kila kitu. Line zilikuwa mbili.
Na zote umezikuta.
Nikakuta zote kila kitu yani kiko fresh. Ila kwa muda nikakuta ishafungiwa kwa sababu ilikuwa inadaiwa. Umeona? Ndio nikatoka hapo nikampa hela ile 40,000. Sema fresh. Jamaa akawa ameondoka. Na wakati huo tena nikatoa na hela nyingine tena ya kuagulia kwenye CCTV camera.
Sasa kama CCTV kamera za ofisi tena ukatoa hela nyingine ili watu wakuangalizie. Management kuweza kumwambia manager labda au bosi.
Bosi anadai kwamba kumleta mtu kukagua pale ni pesa. Kwa sababu yule mtu anayekuja kukagua pale lazima afanyeje, apewe hela kwa sababu anafanya kazi tayari. Umeona?
Kwa kwenye kamera kutoka kama shilingi ngapi?
Mimi pale nilimpa 10.
Afu management ina maana ilikuwa ina maana mpaka sasa hivi management haijui chochote.
Management inafahamu hilo jambo sababu na bosi alilisimamia.
Kwa manager anajua. Kwa hiyo nikimtafuta manager nikataka kuzungumza naye anaweza kanielezea kidogo ili tuweze kufahamu.
Yeah, anaweza akakuelezea na kwa atakao yafahamu anaweza akakuelezea.
Mimi nimesikia kwamba yule jamaa amekupigia simu anataka kukulipa na simu yake hujapokea kwa sababu unaonekana kama yani ni mtu yeye anavimba sana, kwa hiyo alafu wewe una hizo tabia, si unanielewa? Sasa mimi nataka ni uthibitishe au kama una namba yake uweze kumpigia afu tuongee naye kwenye interview hapa hapa na mashabiki wako wanatazama.
Yeah, namba yake ninayo.
Namba yake nayo. Unaweza kumpigia?
Ndio, naweza nikampigia.
Sawa, mpigie basi tuone, afu tuone anavyozungumza. Atasema nini? Bwana ma DJ kuweni makini sana. Kama nifika mahali unaenda kwenye ofisi ya mtu unaleta tamaa, unaiba kitu cha mtu, unakuwa unakosa kazi. Kwa hiyo ma DJ kuweni makini sana. Bwana, nataka tusikilize. Weka loudspeaker ndugu yangu. Nataka tusikilize Malovee.
Halo.
Hello.
Kwa vipi?
Bye.
Kama kawa.
Bye.
Na naongea na Malovee, si ndio?
Sio, naongea na nani?
Unaongea na Omi hapa.
Nataka tuonane.
Tunakutania wapi sasa hapo?
Chidoli si amekucheki?
Chidoli kanicheki lakini hajanipa maelekezo sahihi, ndio maana nikaamua bwana nikupigie wewe, wewe ndio unipe maelekezo yanayotakiwa sasa.
Mimi nakaa mgeni nani? Chidoli anapajua. Wewe njoo alipokuelekeza Chidoli hamna shida.
Akaniambia kwamba serikali za mitaa, sasa sijajua ni sehemu gani sasa.
Ndio ninapokaa.
Ndio unakokaa wewe?
Serikali ya mtaa eh.
Kwa nikija hapo mambo yanakuwa sawa.
Wewe njoo hapa serikali ya mtaa kaka.
Basi poa, haina noma. Poa.
Ehe, maelekezo yake anasemaje?
Anadai kwamba niende serikali za mitaa pale mambo yote yatakuwa sawa.
Una uhakika pesa yako unaweza kaipata ukienda serikali ya mitaa?
Sina uhakika zaidi kama nitaweza kuipata ile pesa nikifika pale. Maana huwezi jua na yeye kajipanga vipi.
Kwenye tukio kama hili wewe kama DJ umejifunza nini?
Mimi hapa ambacho nimejifunza ni kwamba ukiwa umeshajibrand, una jina lako kubwa mjini na kazi yako na heshima yako, vitu vidogo vidogo kama hivi sio vya kupokea. Unajua kitu kidogo sana kinakuvunjisha heshima ambayo umejijengea kwa watu. Umeona? Kwa hiyo mtu kama huyo alivyokuwa amechukua kitu kama hiki, alafu kitu chenyewe tena ni cha mkopo. Unaelewa? Ni kitu ambacho yani kinamshusha hadhi na kumvunjia heshima kabisa kwa raia.
Yaani inaonekana ni DJ mkubwa afu amechukua kitu cha mkopo, kaiba.
Ndio DJ mkubwa afu kachukua kitu cha mkopo. Unajua unaweza kuchukua kama ni kitu kidogo ndio, lakini kikawa na madhara baadaye. Leo kachukua simu, kaingia tamaa akachukua simu, lakini kesho na kesho kutwa ataingia tamaa atachukua mashine anayopigia yeye, kapita nayo. Sababu kitu kinaanza chini. Umeona? Ataingia tamaa atachukua kitu kikubwa akapita nacho. Akipita nacho akisakwa ndio hivyo tena kwa mambo mengine. Kwa hiyo vitu kama hivi tamaa tuziweke pembeni kabisa. Umeona? Tufanye kazi sisi kama DJ, tufanye kazi. Umeona? Tupendane, ushirikiano ndio kama hivyo.
Na mimi pia nataka nikurudishe nyuma kabla ya hapo, ushawahi kukutana naye mahali sehemu yote ile, labda ndio maana akaamua kukufanyia hivi ili tukio?
Hapana. Kwa sijai kukutana na Maloveeh hata siku moja.
Kwa hiyo hata ukimwona hivi mjui.
Yaani labda ni mzoom tu kwenye picha nilivyomcheki, afu ndo nimuone hapa ni ndo yeye. Lakini sijai kumuona kabisa hivi face to face hapa. Sijawahi. Sijawahi hata kidogo.
Ma DJ mjifunzeni hapa.